Mjomba, nataka nikuhadisie story, yaani story ya kweli.
Ehe. Ah, yaani
Yaani hiyo ilitokea kijijini mjomba.
wewe kijijini umeenda lini mjomba?
Mjomba, kipindi kile ukumbuke nilivyokuwa naenda kijijini.
Haya, haya, nipe, leta story, leta story.
Umesikia mjomba? Kulikuwa kuna mbuyu, huo mbuyu ulikuwa mkubwa, lakini huo mbuyu wana kijiji walikuwa wanauogopa. Wanasema kulikuwa kuna mambo ya kichawi au ya kijini.
Na miguu mjomba, si ndio ilivyo? Miguu unajua mizimu.
Umeona? Sasa katika huo mji kulikuwa kuna shehe, huyo alikuwa Amini. Unajua Amini? Yaani Amini anambia uongo, ule mbuyu hauna kitu. Nyewe waongo. Umeona? Kwa maana basi kama uamini, nenda kwenye ule mbuyu, kapige nyundo katika ule mbuyu, piga msumari, piga nyundo. Umesikia? Ukipiga urudi. Akasema mimi nitafanya hivyo. Akaenda. Kufika paka kule ilikuwa usiku. Kufika paka kule akachukua nyundo yake akagongea kwenye na msumari kwenye mbuyu.
Kwenye ule mbuyu.
Sasa kugongea mjomba, si msumari ukanasa kwenye kanzu?
Yaani kwa hiyo, yani wakati anagonga akagongea na ile kanzu yani.
Eh. Kanzu sasa ya kujua. Sasa ile ananyanyuka anageuka hivi aondoke, anaona hatoki. Akawa anapiga makelele, jamani nakufa, ujini ananiua. Kumbe msumari ndio umenasa kwenye kanzu. Watu wakasema bwana, umeona huyo anateseka huko, kashatafunwa wewe.
Kwa hiyo kumbe yani yule shehe baada ya ule msumari kugongomelea akagongelea na kanzu yake.
Kanzu yake sasa.
Kwa maana ile kitendo shehe anaondoka, jamani jini.
Ndio jini jini ananivuta jini jini.
Ah, mjomba.
Akaja akafika kijijini anambia kweli pale kuna jini na msisogee.
Ah, mjomba hujanipiga hapa.
Mjomba, sijakupiga hiyo hadithi ya kweli, nakwambia kile kitu cha kweli.
Ah, mjomba umenipiga mjomba. Sasa mjomba, sawa sawa mjomba.
Mjomba uamini.
Mjomba, umeona hiyo story yako? Kuna kisa kimoja cha mlevi. Ngoja mimi nikupe kisa cha mlevi sasa.
Ndio.
Umeona? Kulikuwa mjomba mimi sikuui.
Mjomba uniui mjomba.
Kulikuwa kuna kisa cha mlevi.
Ndio.
Yule mlevi ilikuwa yani unajua mtu kakaa baa afu umeme ukazimwa.
Ndio.
Kwa kukaa kuna kiza totoro.
Ndio.
Unajua? Sasa katika kile kiza totoro yule mlevi akaona ngoja nirudi home kwa sababu sijui umeme utawaka saa ngapi.
Ndio.
Wakati anarudi home, ghafla mbele akaja akakutana na shimo ambalo limechimbwa kama asubuhi hivi limechimbwa halijajengewa. Kwa akateleza katika lile shimo, akaingia ndani ya shimo.
Ndio.
Yule mlevi akapambana, akakurukuka, anataka atoke katika lile shimo, ikashindikana.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa mlevi ana akili za kilevi, akasema tulia, wacha nitulie, asubuhi watu watakuja wataniokoa.
Kunisaidia.
Umeona? Sasa kwa kuwa ilikuwa kiza, kuna mshikaji mwingine alikuwa anatoka na safari zake, anarudi kwake, hajajua kama ile shimo limechimbwa. Kufika pale akatumbukia tena katika lile shimo. Umeona mjomba? Sasa baada ya kutumbukia katika lile shimo, yule mlevi akajua nimepata msaada, akawa anashukuru, lakini kakaa pembeni. Umeona? Kitendo cha kukaa pembeni yule mshikaji, kwa kuwa yeye alikuwa hajalewa, akapambana, akachimba chimba mle katika mashimo ili mradi afanye nini?
Ndio.
Atoke. Umeona mjomba? Sasa katika kutoka yule jamaa kashachimba ile mashimo, anataka apande sasa. Kapanda ya kwanza akateleza. Umeona? Kuteleza sasa mlevi akaona mlevi katulia anamwangalia.
Mlevi katulia. Angalia.
Yule mlevi akaona huyu atakuja kuniangukia, atakuja kunikanyaga, ataniumiza. Mlevi sasa kitendo afanye nini? Amstue yule mshikaji. Bwana, kama umeshindikana, tutulie mpaka asubuhi, watu watakuja kutuokoa. Umeona? Sasa yule mlevi baada ya kumshika yule anamwambia bwana, humu hatuwezi kutoka. Jamaa si apige kelele. Jamani, jini nakufa. Umeona? Ile jini jini. Jamaa kazima. Umeona? Sasa wakati wa kuzima yule, sasa mlevi anajiuliza, kama huyu kashazimia kuna jini?
Ndio.
Hilo jini liko wapi? Si umeelewa? Kwa mlevi naye akaanza kupiga kelele na mlevi akafa pale pale.
Mjomba.
Kwa hiyo maiti wakapatikana wawili.
Mjomba umenipiga kamba mjomba.
Mjomba, sijakupiga kamba kwa sababu unajua nini? Hilo shimo lilikuwa katika hicho kijiji ambacho wewe ulichoniambia. Hicho kijiji chenye mbuyu mjomba, ndio kuna hilo shimo.
Mjomba. Mjomba. Mjomba umezidi sasa hapo.
Sasa mjomba, ni mimi nimezidi wapi hapo?
Umezidi sasa, utaniua hapo.
Ah, mjomba bwana.